La polisi kwa kushirikiana na mamlaka za kiserikali tunaendelea kufanya msako.
Jumla ya shilingi milioni 230 zimekusanywa na jeshi la polisi Zanzibar kufuatia operesheni ya usalama barabarani kama tozo za makosa mbalimbali katika kipindi cha siku 10 kwenye mikoa mitatu ya Unguja. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu kamishna wa polisi Zuberi Chembela katika makao makuu ya polisi Zanzibar amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya usafirishaji na mamlaka ya mapato Zanzibar zimefanya operesheni hiyo kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani.
Ndugu wanahabari, operesheni hiyo imeleta mafanikio makubwa, kwani imefanikiwa kupunguza ajali za barabarani. Pia imewafanya watumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani kufuata sheria. Aidha, katika operesheni hiyo pia yalikamatwa magari miongoni mwa makosa ambayo nimeorodhesha hapo juu na idadi yake. Yalikamatwa magari mbalimbali ambayo yalikuwa yamefungwa namba zisizotambuliwa na mamlaka za usafirishaji za nchi. Tumekamata magari yakiwa na namba zilizoandikwa SSH 2530. Gari nyingine zilikuwa na namba zilizoandikwa Mwinyi 2530, lakini vile vile kufunga taa za vimulimuli na baadhi ya magari kutumia nambari za Tanzania bara, nambari ambazo ili zitumike Zanzibar lazima utaratibu wa kisheria ufanyike, lakini hizo tulizikuta zimefungwa, lakini hakuna utaratibu wote wa kisheria uliofanyika katika kufungwa kwa namba hizo.
Amesisitiza kuwa madereva ambao hawatafuata sheria za barabarani watachukuliwa hatua kali, ikiwemo faini za papo kwa papo na hata kufungiwa leseni zao, na kuwaonya kuacha kutumia namba za usajili zisizo halali au zisizosajiliwa na mamlaka husika, hususan katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu.
Nieleze tu kwa sababu sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi na tumeona pale awali kwamba baadhi ya magari yamekuwa yakitumia namba zikiwa na, sina uhakika kama ni vifupisho vya wahusika au mtu ameandika tu kwa kuona kwamba aandike ili ajifurahishe. Vitendo hivi vyote kwa ujumla wake ni makosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, na pale ambapo gari yoyote itakamatwa ikiwa imefunga namba ambazo hazina ruhusa kwa mujibu wa mamlaka za kisheria zilizopewa ruhusa kufunga namba hizo, basi muhusika atakuwa amefanya kosa na atachukuliwa hatua.
Ameongeza kuwa siku za hivi karibuni kuna vikosi mbalimbali vya kijeshi vinavyofanya mazoezi kuzunguka barabara za mji hapa Zanzibar kuwa ni sehemu tu ya kujiweka utimamu wa mwili, na mazoezi hayo yapo kisheria, hivyo wananchi wasiwe na hofu wala taharuki na waendelee na shughuli zao kama kawaida. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.